Na kamati yangu ya ulinzi na usalama tumekuja hapa baada ya kupata hizi taarifa kwamba kuna tukio la moto katika eneo hili. Tunatakiwa tuwe na tahadhari, kwa sababu taarifa ambayo tunayo ni kwamba chanzo ni swala la umeme, ambapo kulikuwa na chaji. Unajua hata ulishaweka off ya zile chaji, chaji itoe, kama unapiga pasi toa, kwa sababu unaweka, inawezekana ikatokea hitilafu wakati chaji imo, basi ikawa ndio sababu. Lakini hitilafu itakayojitokeza wakati umeitoa ile inawezekana ikawa ni ndogo au kusambaa kwake ikawa. Kwa hiyo tuwe na tahadhari sana, tuwe na umakini katika masuala haya. Kubwa ni kwamba tunawapa pole, tunawafariji na kwamba muwe na subira sana katika kipindi hichi kigumu. Ni wakati mgumu kwa sababu kukosa makazi yako kwanza ulioyazoea, lakini hata kama, lakini ni jambo ambalo kwa kweli ni gumu, na zaidi katika mazingira hayo ya athari ya mali zenu ambazo zimeungua. Kama serikali sisi tutafanya tathmini ya awali katika mazingira hayo ya hizo mali ambazo zimeungua, na wananchi hatuna budi kuwashukuru kwa sababu kwa kiwango kikubwa nao baada ya gari lile maji kumalizika wameonyesha msaada wao mkubwa kwa kweli, kupeleka yale maji ya ndoo katika maeneo yao au katika majumba yao wametoa. Tumesaidiana, alhamdulillah, tumebakia salama.
Ni Sultani Hamisi Ali. Mimi ni mkazi wa katika nyumba iliyoungua katika moto. Kwanza naipongeza serikali kwa kuja kutufariji na kuja pamoja na majirani. Ni chaji. Shoti ya umeme pamoja na chaji ile ilianza juu katika mapaa. Wangu kwa wananchi, kwa wanapojenga nyumba mara nyingi sana waangalie vigezo na masharti na kuzikagua zaidi katika masuala ya waya za umeme pamoja na kutia conduit ambazo ziko makini.
Jina naitwa Maulid Kadiria, SF, ni mkuu wa kituo cha Wete kwa hivi sasa. Kufika naambiwa moto naona ushakolea nyumba. Nafika mimi na gari naenda toa, inatachukua maji kwa mara ya kwanza. Waliotumia ya kwanza imekwisha, waliotumia ya pili. Sasa lililotusaidia kutupa nguvu zaidi, walikutusaidia ni majirani. Pembeni yake ana hozi la maji ndio lililotusaidia kufanikisha kuuzima moto huu kwa kuchukua yale maji na kuzima katika lile hozi lake. Kwa hiyo tumefanikiwa, tumeuzima moto kwa kupitia majirani zaidi, na sisi wenyewe gari ya pili ikaja tumemaliza kuzima.
Kwa majina naitwa Mtumwali Hamisi, ni mkazi katika shehia ya Utaani. Wakati moto huu unatokea, mimi nilikuwa katika pilika zangu za ndani. Kutoka kwa bahati natoka, lakini niliweka ndoo ya maji kwenye mfereji. Nilipoweka halafu mimi nikatoka nikaenda kuangalia ambao huo moto ambao unatokea. Kwa bahati ule mtoto ambaye yeye alikuwa anatoka na kwenda shule anapiga makelele, moto moto moto, bibi tunakufa, jamaa tunakufa. Kwa maana mie nikatoka, nilipoona ule moto nikatoka. Nilipotoka nikapiga kelele kwa majirani. Nilipopiga makelele kwa majirani, majirani wakatoka. Nikachukua ile ndoo ambayo mimi nilitinga, nikafika kule kukatokea na kijana mmoja na baba mmoja ambaye anaitwa Mbwana ambaye alikuwa anatoka darasa zake hapo. Nikampa ile ndoo, kumpa ile ndoo ambayo mimi nilitingia maji. Baadaye yeye akamwaga, mimi kumpa ile, mimi nikatoka nikaenda